The Lord.
Okay, nakwenda kusema habari ya utawala utakaoanza mwaka huu kuanzia Oktoba, amen.
I'm going to speak about the administration to come in October.
Hiki ndicho Bwana aliniambia katika mwisho wa miezi
In the end of months
ya mwaka huu
of this year,
anakwenda kusimamisha utawala wa chuma.
is going to put on the kingdom of iron.
Remember hivyo hivyo, kumbuka hivyo hivyo, utawala sio wa sponge, ni utawala nini?
Remember that way. Not a sponge leadership.
Wale mnao expect na kutegemea habari ya mteremko,
For those who are expecting simple things, it shall never be so.
haitakuwa hivyo. Vijana wanaotegemea I don't know ajira na vitu vingine, katika mwanzo wa utawala haitakuwa hivyo.
Young men, they want employment and other things. In the beginning of leadership,
So Mungu ananiambia kwamba kila mmoja na ajiwekeze kufanya kazi binafsi,
everyone should invest in working himself,
maana Mungu anakwenda kutikisa taifa la Tanzania.
because God is going to shake the nation of Tanzania.
Na kwa mithili ya chuma ilivyo, mwanzoni hapata kuwa na urahisi hata kidogo.
Because of the iron, it will never be easy things in the beginning.
Na aliniambia kwamba hii ni kwa sababu
And he told me, because
naliwapa mtu aliye sahihi
I gave you the right person, you forgave me.
mkanisahau, na hiki ninachokifanya ni mpaka kikombe cha rehema kiweze kujaa.
And this is what I'm doing. Unless the cup of grace is full, let me tell you,
Naomba niwaambie kitu kimoja. Ukiona taifa Mungu amelipa mfalme mzuri,
if you see a nation given a good king,
kuna namna hao watu wamempendeza nani?
because they are pleasing God.
Ukiona taifa wameletewa utawala mgumu,
Because if nation is given a hard leadership, it's because people have left the Lord.
kuna namna watu wamemwacha Mungu na kuanza kumsifia yule kiongozi wakidhani yeye ndiye Mungu.
Because they are praising the leader, to think that he is God.
So Mungu huwa anamleta mwingine ili ainyooshe nchi, ili watu wajue kulia vizuri.
Therefore, God brings another one to strengthen the way, so people can cry better.
Watakapolia vizuri,
If they cry better,
kilio kikamfikia Mungu, wanaletewa tena mfalme nani?
and that cry will reach to God, they shall get another good leader.
Mzuri. Kuna mtu ananielewa vizuri?
Understood?
Kasoma kitabu cha Waamuzi.
Read the book of Judges.
Walipojichanganya, Mungu aliletea mfalme ambaye ni fimbo. Walipomlilia Mungu, Mungu akapotawala ni mzuri. So hiyo ndiyo series ya nchi Tanzania. Mkiona tunateseka na vitu kama hivyo, sio tu kumlaumu kiongozi wa nchi.
If you see we are in trouble, not blame the leader.
Kuna kitu ambacho Mungu amekiruhusu
There are things God has allowed
ambacho tunapaswa kusimama na kuomba.
which we are supposed to stand and pray.
Akaniambia sio utakuwa ni utawala wa chuma.
And he told me it will be iron leadership.
Watu wasitegemee sana
People should not expect some.
katika yale ambayo wanaona ni mtelemko.
For the things that they think they are simple.
Wanapaswa kuandaa nguvu ya kutosha
They are supposed to gather their strength
kupambana na issue ya umaskini,
to stand against poverty
na wawe na roho ya kufanya kazi kwa bidii,
and to have a spirit of hard work,
maana haitakuwa rahisi.
because it shall never be easy again.
Bwana atusaidie kwa jina la Yesu.
May the Lord help us in the name of Jesus.
Sema, e Mungu unisaidie.
Say, oh Lord, help me.
Sema, e Mungu unisaidie niweze kufanya mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo.
Oh Lord, help me. I may do your will in the name of Jesus.
So akaniambia kwamba majira ya wao
And he told me the seasons
kuokota kuni
to collect woods
ambazo zitamsaidia mfalme kuwasha moto
which will help the king to lead the fire,
walizipuuza.
they neglected.
Hawakunitafuta wakati wa majira hayo, lakini wanaomba kila siku wapate mfalme mzuri.
They never found me in those seasons. They pray every day. They should get a better leader.
Light kama wangehusika
If they were involved before the election
kabla ya uchaguzi kumlilia Mungu wakati wa kutafuta hizo kuni,
to come to God and in finding those woods,
akasema mimi ningewasha moto ungewapa joto wakati wa baridi.
he said, me that lit the fire, I could give you a heat in terms of cold.
Na akasema mimi ndiye Bwana,
He said, I am the Lord.
na taifa ambalo halikuwepo
Any nation that is not,
wakati wa mimi kuzitafuta kuni
when I am seeking for the woods,
hawataota moto pamoja nami
they shall never warm themselves fire with me in the cold season.
wakati wa baridi. Wataendelea kumtazamia mfalme
They will expect another king, which they have never labored.
wasiyemsumbukia. Kwa hiyo katika unabii huu Mungu anatoa wito kwa Watanzania tusiendelee kuwa na matamanio ya kuwa na kitu kizuri ambacho hatuja kisumbukia.
God is warning us never to expect something good which we have never labored.
Kila anayesimamishwa
Everyone that is stopped,
kuna sababu ya kundi kubwa walioruhusu wasimamishwe.
Because there was a big crowd that caused him to be restored.
Sema kwa jina la Yesu.
Say in the name of Jesus.
Mungu nikumbuke.
God help me.
Niombe upatikanaji wa kiongozi wa nchi.
I shall pray the appearance of the leader of the nation
Mwaka huu.